Ni Front Page Recap. Gazeti Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza limeandika Rais Macron atangaza uwekezaji wa dola za Marekani bilioni 27 Afrika. Habari ukurasa wa pili. 314 wapata huduma ya uchunguzi wa moyo Njombe, 37 kati yao wapewa rufaa kwa matibabu ya kibingwa. Tanzania kuendelea kutumia akili unde katika kukabiliana na maafa. Mfumo wa kukusanya taka ngumu mbioni kuanza kazi nchini. Upande wa juu Taifa Tanzania limeandika TPA yapunguza tozo ya bandari kwa asilimia 50 na Soa akacha mazoezi Simba licha ya kurejeshwa kikosini. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika Museveni asema asante sana wa Tanzania, amtaja Nyerere uimara jeshi lake, amshukuru Samia kushiriki uapisho. Biashara uwekezaji Tanzania Uganda vyazidi kuongezeka. Zaidi ni katika ukurasa wa pili. Wabunge wataka mkakati kukabili homa ya ini. Tanzania yahimiza rasilimali Afrika zikuze uchumi. Magonjwa ya wanawake mwiba uzazi kwa wanandoa, baadhi wawahi kukoma hedhi, umri kikwazo kupata watoto, mimba za kupandikiza. Upande wa juu Habari Leo limeandika taifa moja hatma ya pamoja, watoa huduma walivyosimama imara wakati wa dharura za ghasia za uchaguzi. Habari kamili ukurasa wa 4. TAMISEMI ya shauri mikopo 10% itumike miradi ya takataka, na ndani mfanya biashara mbaroni tuhuma utapeli wa kazi. Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, limeandika Samia aua ndege wawili kwa jiwe moja, kazi zake katika utalii zaanza kuneemesha sekta zingine, ndege Ulaya kuleta watalii moja kwa moja kuja Tanzania, matunda, mboga mboga, maua, samaki kupelekwa Ulaya. Zaidi ukurasa wa 3. Tanzania kunufaika uwekezaji dola bilioni 27 utazalisha ajira 250,000 barani Afrika. Mwigulu asisitiza matumizi rasilimali. Hoja 15 kati ya 18 za muungano zapatiwa ufumbuzi. Na kwenye michezo, Waturuki wamfuata Okelo Dar es Salaam. Gazeti wa Machinga sauti ya wanyonge limeandika Songosongo hakupoi, TPDC yaongoza uchimbaji wa gesi asilia kitalu cha Songosongo. Serikali yaanza mazungumzo kuongeza leseni ya PAET. Makamba asema kitalu hicho kinaendelea kuzalisha wastani wa futi za ujazo milioni 84.7 za gesi asilia kwa siku. Soma ukurasa wa 3. Kwagilwa, serikali ya Samia imetatua na kuzipatia ufumbuzi hoja 15 za muungano, na Dr. Akwilapo kuwaunga mkono vijana wanaotengeneza samani Masasi. Mhanza Enterprises ni mahakama ya viatu vya kike, vya kiume, vya kitoto na vya watu wazima. Ukihitaji gambut, njumu, sendro, kubazi, yeboyebo pamoja na mokasin, zote zinapatikana. Wanauza kwa jumla na rejareja. Nambari zao za simu ni 0685 15 83 86. Mwananchi Tanzania limeandika gesi ya kupikia ya paa ya ng'ata, bei yaongezeka kati ya shilingi 50,000 hadi 60. EWURA yasema inafuatilia hali ya soko, kampuni za kana kupandisha bei. Habari zaidi ni katika ukurasa wa 4. Gharama kuwaona madaktari za wakera wa bunge, Shabibi awashukia vigogo. Saa 48 za kishindo Chadema Arusha Mbeya. Upande wa juu Mwananchi limeandika MCL kuzindua mwongozo wa matumizi ya AI katika uhariri, na sababu wenye msongo wa mawazo nchini kuongezeka. Mtanzania Leo limeandika Waziri Masauni aipongeza TADB ni kwa kuzindua mkakati wa uwezeshaji wa kilimo 2025-27, aitaka ibuni huduma rafiki kwa vijana sekta katika kilimo, ni kilimo kinachokabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, ashauri benki zingine ziige ubunifu wake. Sanjari na habari picha ikimwonyesha waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira, Injinia Hamad Yusuf Masauni ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Kikwajuni. Habari zaidi ni katika ukurasa wa 5. Dr. Kigwangalla aamsha shangwe akitambulishwa bungeni. Upande wa juu Mtanzania Leo limeandika Asas aahidi kumnadi kwa kishindo Mtatifikolo Isimani, na Muhimbili Mloganzila.
Yaja na kambi upasuaji wa mifupa. Raia Mwema, muungwana ni vitendo, limeandika katiba pasua kichwa, Chadema yabeba mjadala mikoani, TLS Warioba wakoleza moto, CCM yatuliza joto. Zaidi ni katika ukurasa wa pili. Nape Nnauye afichua siri, aeleza walivyomdhibiti Lowassa, dogo aliyebadili maisha kwa kicheko. Kuna habari picha ikimwonyesha akiwa na mama yake akiwa ametupia suti kali. Upande wa juu Raia Mwema limeandika Kingu aja na tiba bima ya afya na Heche Lema Sugu wawasha moto. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika simulizi ya kutisha ni ya mama aliyetiwa hatiani kwa kumuua mwanawe wa miezi 8 kisa mapenzi. Mama yake aliondoka akiwa msichana mdogo wa miaka 21, amerudi akiwa bibi. Alihukumiwa kifo akakaa gerezani miaka 26. Faili lililopotea miaka 19 la muokoa. Habari zaidi ni katika ukurasa wa pili na wa 15. Nitawataja wanaokwamisha viwanda vya dawa Shabibi, Sonona janga jipya kwa taifa. SMZ yatangaza ajira mpya za walimu 2000. Upande wa juu Nipashe limeandika polisi sasa jino kwa jino na dada poa, na Rais Samia ashuhudia Museveni akiapishwa muhula wa saba. Chanoga Agrovet ni serikali ya pembejeo za kilimo, wanakutangazia punguzo la viua gugu visivyochagua pamoja na dawa za kuua wadudu, lakini pia wana mbegu bora kabisa za mahindi, mbegu bora za matikiti na mbegu bora kabisa za nyanya za hybrid kama vile Mkombozi, Bansali na Kipato. Pia Chanoga kama Chanoga wana mbolea za majani, mashine za umwagiliaji za water pump pamoja na mipira ya umwagiliaji. Na kipindi hiki cha mavuno ya ufuta, Chanoga Agrovet wananunua ufuta kwa bei ya juu, wanatoa ushauri wa mazao mbalimbali na kutembelea mashamba. Wanapatikana mtaa mrefu. Nambari zao za simu ni 0784 90 75 35. Gazeti Uhuru ukweli daima limeandika idadi ya wagonjwa afya ya akili tishio, matatizo ya msongo wa mawazo na sonona yatajwa kuwa changamoto kubwa. Serikali yatoa wito kwa wananchi kufika hospitalini kupima afya mara kwa mara. Takwimu zinaonyesha katika kipindi cha miezi 8 iliyopita kati ya wagonjwa 1709 waliopimwa 1362 walibainika na tatizo hilo. Habari ni katika ukurasa wa pili. Mwigulu aeleza faida matumizi rasilimali Afrika, Tanzania kutumia akili unde kukabili maafa, neema walimu 2000 kuajiriwa visiwani Zanzibar. Na kuna habari picha ikiwa na kichwa cha hongera ikimwonyesha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akimpongeza Rais wa Uganda Yoweri Museveni baada ya kuapishwa kuendelea kuliongoza taifa hilo katika viwanja vya Kololo jijini Kampala jana. Mabaunsa watuhumiwa kumuua aliyeshindwa kulipa buku 8 ba. Na upande wa juu Uhuru limeandika nyumba 1000 kuwekwa miundombinu gesi asilia. Gairo Stationery wanakupa huduma zote za stationery kama vile passport size kwa dakika 3, photocopy, printing, scanning. Pia kama unahitaji cheti cha kuzaliwa, cheti cha kifo, kuhakiki cheti cha RITA, leseni ya biashara, leseni ya udereva, TIN namba ama kusajili biashara BRELA, pamoja na usajili wa kampuni na huduma nyingine za kawaida kama vile picha za video na kuhariri, picha za mtandaoni, mapambo ya shughuli mbalimbali. Wanapatikana kupitia nambari zao za simu za 0713 13 37 44. Mwanaspoti limeandika ishu ya waamuzi kutoka nje hatutoboi, hoja sita zatajwa, ishu ya malipo ya zua gumzo, mkufunzi wa waamuzi afichua jambo zito. Habari zaidi ni katika ukurasa wa 8. Beki Simba alamba dili, dimba jipya Yanga mambo hadharani ni katika ukurasa wa pili. Mo Salah kuliongoza jeshi la mafarao Juni 15 ni Ubelgiji dhidi ya Misri katika kombe la dunia zikiwa zimebaki siku 29. TPL leo Jumatano, Mbeya City dhidi ya Coast, mechi itapigwa saa 8 kamili za mchana. Hii ni Front Page Recap. Mimi naitwa Kuddoz.